Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana.
Bwana lele, Bwana wa mabwana lele.
Bwana lele, Bwana wa mabwana.
Oh Bwana lele, Bwana wa mabwana lele.
Bwana lele, Bwana wa mabwana.
Oh Bwana lele, Bwana wa mabwana lele.
Bwana lele, Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Bwana wa Ni nini Yesu?
Yesu
Tunakurudishia sifa na shukurani.
Yesu, ongoza wana wako pamoja Yesu asante kwa kuwa pamoja kuongoza, upatie roho yako akatembee na Roho akatembee mahali hapa Bwana.
Ni vingi vikatuangamiza, ni vingi vikatuangamiza Yawe, lakini umetulinda, lakini umetulinda, lakini umetulinda. Tukupe nini Yesu? Tukupe nini Baba?
Asante Bwana wangu, asante kwa
Tuseme nini Yesu? Tunakurudishia sifa na shukurani Yawe. Wababa wote tunakushukuru, wababa wote tunakushukuru, sisi wote tunakuinua Yesu, kwa kuwa hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Yesu. Tunasema asante kwa yote, kwa kuwa ni wewe tu ambaye unatosha.
Bwana asifiwe. Lakini mtu wa shetani anaweza kunyamaza. Tunaelewana vizuri? Bwana asifiwe. Sasa wakati utakuwa pale utakuwa unajijua mimi ni wa shetani au ni wa Mungu. Sasa tunasema Bwana asifiwe na nyamanza, ndio utajua uko wa nani. Bwana asifiwe. Kwa wengine wanasema acha ninyamanze na nko nione sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko watu wangapi humu? Sauti ya watu wawili inatosha kwa hizi sauti zote. Ndio maana mimi nawaambia kama haiko kila mtu iko hapa anakuya kutafuta Mungu. Kuko mwingine mwenye kwa hapa kushabaa zake zenye hatujui. Kuko na mwingine alikuya hapa juu anajua kama hii kanisa ni ya wazungu, hata nikuye wale wazungu wanaweza nisaidia. Ule alikuya kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mtakuwa mnawajua, mtakuwa mnaangalia kumdomo wa mwenzenu kama aseme ndio nasema oh njoo huyu. Bwana asifiwe. Ya, msionane suspect, si ndio? Leo tuko na somo kidogo. Niliwaambia kama wakati yote tunakusanyika hapa tunakuya kwa masomo. Na inakuwa ni ya mubaya sana. Uone mtoto wako alianza premier miaka 6 na kuya iko mwa ile somo hawezi kubadilika. Utasema ule iko na akili. Iko na akili. Eh? Wanamfundishaka M plus A égale A. Mwake naisha miaka 2 lakini hayawahi. Utasema iko na akili. Kama mtu anafika hapa Marekani anamaliza miaka 2 lakini mumwake hamuna meza. Ule mtu na anatumikaka, ule mtu ni mzima. Msikuwe mnasema Bwana asifiwe. Wakati mimi nasimama hapa, mimi nasimama mbele za Mungu. Na mimi naamini kama Mungu iko mahali hapa. Kuko vitu vyenye haviko normal. Kuko na problemu zenye uko napitia ndani ni sababu kichwa chako hakitumike sawa. Hakuna gisi unaweza fika hapa Marekani miaka 2 na mwako hamuna meza. Mwako hamuna kiti, unaikalaka chini kutapi. Hauko sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja akatufundisha hapa kuna nyumba ya Mungu ni nyumba. Alitufundisha nyumba 3. Ndio maana kila siku mimi nafika hapa, hata kama sitaweza kuandika, lakini mimi najua hii neno inashuka ni juu yetu. Na wakati neno zote zinashuka hapa zinakuwaka na shabaha. Usiwaze hii neno inaweza kuya tu hivi. Siku moja nilisimama hapa mimi nataka hubiri, vyenye nitahubiri vyote wakavisema asubuhi na sijasimama. Bwana asifiwe. Pastor mmoja akatuhubiri hapa juu ya champ de bataille. Mnaweza kuwa mmesahau, lakini mimi siwezi sahau, sababu mimi najua kama kila neno inakuja hapa ni Mungu anakia kutusema na sisi. Akasema wakati vita inakuwa ikakuya mshamba yako, nini ndio itaharibika mshamba? Mimea ile mimea yote yenye iko mshamba itafanya nini kwenye vita ilikuya? Bakatufundisha kama vita ikakuwa sasa mnyumba, watu wanagombana mnyumba, nini ndio itaharibika mnyumba? Eh? Unanyamaza, lakini mlikuwa pale shehe wote tulikuwa kama mimea inaweza haribika, TV haziwezi haribika mnyumba. TV zinaweza haribika mnyumba, unaona vitu vyote vinakuwa sabale, wako kamata kijiko pu pu pu, vitu vyote vinakuwa hayo mnyumba. Njoo vile kwenye vita iko kuna kuwaka. Sasa leo mimi nataka niwaambie sasa, hii vita ikakuwa mwakili ya mtu, akili inaweza kuwa hai.
Inaweza kuwaje? Sasa leo mimi nataka mimi sina dakika 15 hapa. Sababu nishagundua kama kila mmoja anasimama hapa, wakati unaanza ona mtu, wewe hauone kama Mungu anataka sema na mie nini, lakini unaanza sema huyu atagawia au itakuwaje? Maanake uko na waza huyu atakamata muda mrefu. Na hivi anaanza hivi, maanake atagawia. Maanake wewe ulishajiumbia kama niko na saa mbili hapa. Ndio maana mimi nataka nikwambie, shetani akakukamata, kila kitu anaweza kukamatia kwake. Ndio maana hapa mko mnashuhudia mavitu. Ni kweli ni mzuri kushuhudia, lakini kuko vitu napasha kuchekia kwanza. Mtaelewa hii neno mpaka Mungu awaambie kitu fulani. Bwana asifiwe. Mimi siko kule, nitaka nikuambie kama vile vyote waisha tufundisha navyo, lakini mimi nataka leta somo moja yenye unaweza kuwa unajua lakini haujui nasema nini, ambayo inasema combat. Tulishakasikia kisi fasi kwenye baligombania kuna kuwaka. Si ndio? Bashatufundisha vile. Leo mimi nataka kila mmoja atoke hapa ajue kama combat ni nini. Vita. Tena nataka kukupofusha macho, uko unaona kama unaishi ni puissance yako, unaishi ni juu, uko na nguvu, juu unajua sema français, juu unajua sema Kiingereza, juu unajua kabisa unajiamini, juu wewe unaona kama unavala bien. Njo combat zile zenye tuko nazo. Bwana asifiwe. Combat ya tatu inakuwa koze na Mungu mwenyewe. Mungu anaweza kukupitisha mkipimo hapa. Vita. Hautajua hii vita inatoka nini. Anakupitisha mkipimo mpaka wewe peke unaanza regretter, unaanza sema mimi si kwa na watu wote wenye uko nao wanaanza kuona saa vile wewe uko suspect. Ulishakaenda kusaidia mtu, mtu anaona saa vile wewe ndio suspect sasa. Bwana asifiwe. Ni kusema kuko vita Mungu anaweza kupitia. Uombe Mungu sana, Mungu asikupitishe mvita. Kila kitu kyote kitagusako kitakuwa ni probleme kwako. Unaweza kusaidia mtu anasema huyu alikia niiba, na japo alikia msaidia. Hamuyaona maajabu sababu hamjue kitu mko hapo. Hawezi kutoka kwako tu ujilete mvita hivi uwaze kama utatoka mzima. Tuko mvita. Tuko mkomba yenye iko serious. Na kama haujue hii utakuwa maisha yako yote uko na babaika sababu haujue cause ya hii vita. Ni kusema hapa munjia zote kila mtu iko na vita yake. Mimi sijui vita yako iko koze na nini. Inaweza kuwa iko koze na mtu, mlikorogana na mtu, mlifanya nini? Inaweza kuwa ni shetani ndio anataka kukamata mateka, anakuonesha kama wewe ndio vyote na kutoa cha kumi. Shetani anakuonesha kama cha kumi anatoa, mimi natoa kwa pastere wangu. Hata umtolee lakini unataka kudanganya. Ni kusema shetani analeta njia za mingi za kukuonesha kama hauko. Siku moja nikamwambia kama kuko vitu vyenye tunapaswa kuacha. Shetani ni mjanja sana. Niliwaambia hapa kama ukabakia mwako, unabakia miaka 2 hauna meza, unaweza kuwa mzee. Nyewe wote mkasema kweli mimi siwezi kuwa niko na kichwa sawa. Si ndio? Na tunatumikaka. Kuko mwenye hatumikake humu. Sio wote tunatumika. Lakini mkaangalia mwa hii nyumba yetu tuna meza humu. Hamutaangalia tu. Ndio maana mimi nasema kama shetani amekamata watu, hamuna, mko na macho lakini ile macho nakwambia shetani ameifunga. Mpaka pastere wenu anakuwa anakamata na nani? Anatia hapa kumigulu. Representa wa Mungu mzima. Haiko kusema kama Mungu hajue, haiko kusema kama uone. Unaweza jiona kama vile anisha kwa evangelist mimi siwezi toa, unaweza. Kama Mungu anakukamata, mtu mmoja alisema kama Mungu amenifanyizia maajabu, nikasema huyu mtu angeenda kwa hospitali banamletea faktire ya 100,000. Angezitoa. Bwana asifiwe, angezitoa.
Angetoa.
Lakini mwake hamuna nini? Hamuna meza. Mwake hamuna rangi. Mko rangi humu, hamuone na mistari ya nani? Niko nawaonesha kama ndio njia shetani anatumikishaka watu wasione. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana Mungu alijua kama hii vita iko. Mungu alijua kama tuko muvita munjia nyingine au nyingine yoyote ile takuwa, kila mtu hapa iko muvita.
Unaweza ona magonjwa zinakuandama mnyumba, haujui zinatoka hivi. Huyu anapona, mwingine anakamata, mwingine anakamata. Wewe unaona ni kawaida, kumbe ni vita huko ndani yenye wewe haujui inatokea wapi. Wengine wanaanza sema mbona anasema mingi na hayasoma Biblia. Mimi nawaambia kama ukweli yenye tuko nayo hapa ni sababu tuko muvita. Na niwaambie kweli, mfanye angalisho na mtu mwenye alienda muvita wakamupiga risasi hakukufa. Mbona mimi sijue kama kuko mtu mwenye alishaenda kuwinda. Kuna mtu alishaenda kuwinda mandege au manyama. Ukaenda mpori unapiga nyama, ile nyama haikukufa, swate umeilumiza. Ile nyama iko dangerous kushinda zile zote, kushimba make zile zote ziko mpori, ile yenye inakuwa pale, ile yenye umelumiza ni ya mubaya sana. Bwana asifiwe. Mimi nataka niko naongea na watu wakubwa, watu wazima bebatanielewa. Njia zote zenye Mungu atakuongelea mo ndio zile, lakini wakati yoyote ukuwe angalisho na mtu mwenye anaenda kuvita, wanamulumiza, anatoka kwa ile vita amelumia, atakuwa dangerous kushinda watu. Na wale wote wenye atakutana munjia atawadecevoir. Lakini wakati unavaa silaha itakuprotege, itakuchunga. Ndio maana Biblia inatuambia tuvae silaha zote, sababu kuko dangerous, kuko shida zenye zinakuja kwetu. Kama hatuvai silaha itakuwa shida. Niwaambie jua nini alisema tuvae zote, tusivae nusu. Kama unaenda kugombana na mtu, mtu anaangaliaka kwanza, huyu mtu mimi nagombana naye iko na nguvu gani? Anajichunga namna gani? Bile ndio sasa sie iko nguvu kwetu kuvielewa. Hatujue kama adui vita yetu ilikuwa koze na nini, na huyu mwenye tunaenda gombana naye iko namna gani. Ndio maana ukaacha basi akakuangalia adui, anaona kama umeacha ngambo moya hakuvai. Unajua adui ataenda piga kwenye kuna funikio. Adui atapiga wapi? Pale kwenye uliacha wazi ndio kwenye adui atapiga. Na mimi nakuhakikishia mbele za Mungu, adui kama uliacha mgulu wazi, hata kama ulivala ukukota akapiga mgulu, utaanguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Utaweza kuanguka. Utakuwa unasema ah, mbona mimi nafanyaka hivi? Mbona niko na hiki na hiki, niko na hiki na hiki. Kumbe umesahau kimoya. Adui anakia piga kile kimoya, unakuwa hata masemi zako zinakuwa opposite. Bakwambia twende kanisa, utakuwa unasema ah, zile makanisa nazo bwana. Shetani amekupiga fasi. Umeanguka lakini hauna habari. Ndio maana wakati unakuya muvita unapaswa kujua unaenda wapi. Ndio maana kila siku mimi nasemaka sio kujileta leta hapa. Kuko maprobleme hapa. Lakini wakati unajifunika fasi yote, Mungu anaweza kukuprotege. Bwana sifiwe.
Amen.
Mimi najua kama vita zetu hatuzioni. Hakuna mtu anaziona, na Biblia inatuambia vile. Some Waefeso ile 6. Soma mstari wa kwanza. Tusikie nasema nini.
Sura 6 mstari wa kwanza nasema hivi: enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana.
Waefeso sura 6
Waefeso sura 6
11.
11 nasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Amina. Kiswahili kingine kinasema muvae silaha zote za Mungu mupate kujiepusha na ile mishale ya shetani. Manake mjiprotege nyewe wote. Sababu niliwaambia mimi sitagawia hapa, ndio maana hizi silaha zote msikuwe mnawaza, wengine biko wanawaza ni mabunduki, wengine biko wanawaza ni manini, lakini Biblia inatuambia kuna silaha tunapaswa kuwa nazo, upendo, wokovu, nini, zile masilaha zote. Wakati tutapata muda ingine tutaidetail yote, sababu kila mmoja aelewe, lakini nasema tuvae zote. Usikuwa unawaza kama mimi naombaka tu, kuomba haitoshi. Bwana asifiwe. Kuomba haitoshi. Unaweza omba kama hausaidiane, uko na problem. Unaweza omba kama we hauna upendo na mtu, umeacha kimoya, kile kitakuwa ni problem, itakuwa ni njia moya, shetani anaweza pigia pale, anakuingilia pale. Kuko watu wako hapa wewe
Ziwaka na wako fier na wanajisikia kama wako sawa. Ni sababu shetani amepiga pale. Bwana asifiwe. Kuko wengine wiko ajidai mimi nishabatiziwa Mkatolike na siwezi penda ubatizo wa pili. Ni sababu shetani amepiga pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana leo tuvae silaha zote. Usikuwa unaona saa vile unaeleza ukaacha fasi moya, shetani akapiga tu ile fasi, hata mwako utakuwa tofauti. Wewe utakuwa maana kila kitu, hata anakwambia nini njoo si ya kufanyizia mwanangu magumu hivi njoo naweza nipitisha hapo. Shetani alipiga kele pale. Kuko koze fulani yenye shetani alipitia ndani, sababu hakuvala silaha zote. Na niliwaambia hapa siku moja kama kwa Mungu hakukwake nona nefu pursa. Kama unaweza shindwa moya zote umezishindwa. Itakuwa nguvu kila mtu aelewe hii maneno, lakini mimi najua kama Roho Mtakatifu mwenye anipatia hii neno ana target mtu mahali hapa. Anajua kama mtu mmoja atasikia hii neno na atabadilika. Ni kusema kama munjia zingine kuna mtu mwenye iko hapa mwenye alishakapotea. Haiko sie wote. Kuna mtu mmoja mwenye alishaacha njia na anaona vitu kama ni kawaida. Na anaona kama ni kawaida. Kila siku wanatangaza hapa bajane bajane. Hakuna mtu anawaza kama nitoshe $100 nipatie waende kubajane.
Na kisha mimi nafunga simu. Nasema we tafuta Mungu. Ile kubiti ya kiroho hautaweza jibu yao hivi. Na wengine hapa hivi wanachambanaka. Nduku mtu akikutukana, nikuletee siri moja. Nikwambie, nani nataka ni asikie siri? Nani anataka kabisa? Iko siri moja kabisa. Roho Mtakatifu, kwa nini uko namfungula siri ile kwa kinywa yangu? Mtu akikuchamba, Au mtu akikudharau sijui banasema ni kongida. Anakuangalia toka kwa makucha mpaka wewe kusura.
Kusula anakushusha.
Manake anafanya kabisa sasa biko na kupakala rangi. Anakusabote. Au mtu mwe manake anakuona kabisa hauna faida. Au kwa fasi ya kazi kule banakuona tayari wewe uyue luzungu au Kiingereza. Siri ni moja tu. Siri ni moja tu. Kuna kijana mmoja mfalme mmoja banamuita Josaphat. Alipata barua kwa badui yake, anasema mji yako tutanyang'anya yao. Hakuna ule atafanya nini? Atakuokoa. Yeye akanyamaza kimya. Akakamata hiyo hiyo barua tu, akageuka rapport mbinguni. Haleluya!
Amen.
Njoo kwa maana na kusi, acha kugombana na watu. Partout ukigombana na mtu unajionana bure sana. Unaona? Unajionana bure kabisa, maana yake ataongeza. Kitu ni mzuri tu, pika magoti. Yote alisema, sema na Mungu. Huyu analetaka jibu yeye atashuka kule na atatenda mambo makubwa, na utasikia tu, oh, ule anakuwa hivi na ule anakuwa hivi. Njoo siri mimi